Godlove Mwakibete maarufu kama Chief Godlove katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, mtandao ambao umempa umaarufu mkubwa sana kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, akiwa motivate watu hususan vijana katika suala zima la kuinuka na kupambania ndoto zao. Yeye katika klipu zake nyingi anaposti kama ni mtu ambaye ana maisha mazuri, ndivyo ambavyo tumezoea kumwona hivyo akiposti akiwa na pesa za kutosha. Lakini pia wengine huwa wanamchukulia tofauti kwa namna ambavyo anatoa ushauri kwa vijana namna ya kuzipata pesa. Sasa ushauri wake katika klipu hii ambayo ameiposti siku za karibuni ni kwamba imekuwa ni klipu ambao watu wengi wameweza kuipenda kwa sababu amejaribu kuwafungua macho wale wasomi mbalimbali kwamba kuto zingatia sana vyeti, lakini pia elimu ambayo wanaipata ni vyema wakaibadilishe sasa wanapoingia mtaani, elimu hiyo ikapate kuwapatia pesa nyingi kama alizonazo yeye.
Umesoma kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu, degree, umekuja umepewa karatasi ambazo tunaita vyeti, si ndio? Unaamini katika vyeti kuliko kujiamini katika wewe. Naongea na wewe ambaye umetoka kumaliza chuo, umemaliza form 4, si umemaliza form ngapi? Unaamini katika vyeti. Unajua shule inakufundisha nini? Shule inakufundisha uelewa. Utoke shuleni uje mtaani ujitegemee. Sio uamini katika haya makaratasi. Vyeti ni makaratasi kama makaratasi mengine. Si unanielewa? Vyeti ni makaratasi kama makaratasi nyingine. Ukitaka kujua kama vyeti ni makaratasi kama makaratasi mengine, angalia, siseme kwa ubaya, natoa mfano. Angalia walimu waliokufundisha shuleni, walikuaminisha kwamba ukisoma utakuwa na maisha kama yao. Na kurudisha sasa. Wewe unatamani kuishi maisha kama wanaoishi walimu wako? Nijibu hapo kwenye comment. Unatamani kuishi maisha kama wanaoishi walimu wako waliokufundisha? Au unatamani kuishi maisha kama walimu? Sio kwa ubaya, na sio kama na ubaya nao au naosema vibaya, hapana, ila nakuuliza wewe. Walimu wako waliokufundisha walisema kwamba ukikua, ukisoma utakuwa na maisha mazuri kama wao. Nenda kaangalie, rudisha ubongo wako, rudi nyuma, angalia maisha yao wanaoishi. Alafu sema unatamani kuwa kama wao. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwa kukalilishwa. Tumekalilishwa kwamba makaratasi. Ngoja nile kwanza nimalize kwa sababu hii inaenda kuwakera watu wengi. Sema naye baridi sana. Hey. Kutoka shule, chuo, umegraduate fresh, ukapewa karatasi. Muda unaosubiri kuajiriwa au hizi karatasi kukupa maisha, anza kujitafuta, ingia mtaani, jiongeze. Watu wengi watapingana na mimi, wengine watasema nasema vibaya, lakini huu ndio ukweli. Ni bora ukaujua ukweli ukakuokoa kuliko ukabaki kuwa mjinga. Wengi wenu mmetoka, mmepata madigrii, mnakuja mtaani, mnakuwa waraibu wa unga, mnakuwa wavuta mabangi, mashisha, mnakuwa machawa, mnaanza kuomba omba mtaani kwa sababu mnategemea sana karatasi. Unapoenda shuleni wazazi wako wanakulipia ada. Serikali sasa hivi imelipa elimu bure, unasoma. Unachoongeza ni knowledge, namna ya kuja kuishi mtaani. Sasa sio ukatoka huko shuleni na makaratasi yako ukaja mtaani ukafikiri eti ndio utatoboa kupitia makaratasi. Watch your step bro. Haya ni makaratasi kama makaratasi mengine. Si unanielewa? Haya ni makaratasi kama makaratasi mengine. Jiongeze, usiwe mjinga. Nadhani nimemaliza. Kama una la kwako unaweza kuongezea.